Nawasalimia wote kwa jina la Yesu Kristo, mtazamaji wangu wa Sibuka TV pamoja na wasikilizaji wangu wa Lindi FM. Nawasalimia wote kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Mimi naitwa Mchungaji Ernest Lwehabura wa kanisa EAGT Kurasini, na wengine wanajua kwamba mimi ni mwinjilisti. Kweli mimi ni mwinjilisti, nimekuwa na mwinjilisti miaka mingi sasa, pia vile vile na uchungaji. Mungu akubariki sana na kukaribisha kipindi cha leo cha neno la Mungu. Mungu akubariki. Na leo hii tuna neno fikiri. Mungu ametupa wakati wa kufikiri, lakini naomba sasa niombe kwanza. Baba yetu na Mungu wetu, jina lako libarikiwe. Pasipo wewe Bwana uzima, mimi siwezi. Naomba e Bwana uzima umiliki madhabahu hii, e Mungu mtakatifu wa mafalme. Utukufu ni kwako, ulianzisha tena mtimizaji wa imani yetu. Jina lako libarikiwe na kutukuzwa, libaki neno lako Bwana uzima lipate nguvu na kushinda katika siku ya leo. Naomba nikishukuru kwa jina la Yesu Kristo ule Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Fikiri. Mungu ametupa wakati wa kufikiri. Mungu wetu ni mzuri, ametupa wakati wa kufikiri. Je, ni wakati upi wa kufikiri? Tuende kwenye maandiko, kitabu kile cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14. Mhubiri 7:14 anasema, siku ya kufanikiwa ufurahi, na siku ya mabaya ufikiri. Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kujua neno lolote litakalofuata baada yake. Baada yake. Fikiri. Anasema siku ya kufanikiwa ufurahi, na siku ya mabaya ufikiri. Kumbe mabaya yapo kwa kazi nzuri tu ya kumfanya mtu afikiri, ya kumfanya mtu afikiri. Ndio sababu Bwana Mungu ameweka na siku ya mabaya ili kumfanya mtu afikiri, ili kumrudisha mtu. Kumbe yapo kuturudisha. Wenda tumeenda kwa speed au tunajisahau. Tatizo hilo mwanadamu analo la kujisahau, lakini Bwana Mungu akona atuwekee wakati wa kufikiri. Biblia inasema wakati wa kufurahi, siku ya kufanikiwa ufurahi. Siku ya kufanikiwa ufurahi, tunapenda kufurahi kweli, lakini na siku ya mabaya ufikiri, usije ukapitiliza. Mungu ameweka hiyo ya kwanza na ya pili zote kuenenda sambamba, kwenda sawa, vyote vinaenda sawa. Ukiona furaha, jambo la kufurahisha, nyuma yake kuna baya, nyuma yake kuna baya. Mbele ni furaha, nyuma kuna baya. Kwa hili usiende ukajisahau. Mungu amekupa wakati wa kufikiri. Hey, wa kufikiri. Hebu tuone mfano. Mfano kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 19 mstari ule wa 9 na mstari wa 10. Anasema tena ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana ilimjilia Sauli hapa alipoketi ndani ya nyumba yake akiwa na mkuki wake mkononi mwake. Naye Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake. Sauli akajaribu kumpiga Daudi hata ukutani kwa mkuki wake, ila yeye akaponyoka kutoka mbele ya Sauli, na huo mkuki ukaupiga ukutani. Naye Daudi akakimbia akaokoka usiku ule.
Yeye amezoea, ameajiriwa kupiga kinubi. Ni wakati wa furaha, piga kinubi, amfurahishe mfalme ili mapepo yamwachie, ili ampe kanafasi kakupumzika pumzika. Alikuwa yeye ni kufurahi, sio muziki unafurahisha furahisha. Lakini Sauli kumbe kuna baya ameliandaa, kumbe kuna baya ameliandaa. Kwa hiyo akachukua mkuki, akasema kwa mkuki huu nitampiga Daudi mpaka ukutani. Adui amepanga mabaya kwamba atakaoliachia litakufikisha kuzimu. Kwa hiyo akaachia ule mkuki, ule mkuki ukamkosa Daudi, akahepa ule mkuki ukapiga ukuta, ukapiga ukutani. Biblia inasema Daudi akakimbia, akajiponya, akaokoka usiku ule. Kwa hiyo Daudi akafikiri, hii haikuwa mara ya kwanza, haikuwa mara ya kwanza. Alikuwa anakoswa koswa mara kadhaa na mtu ambaye amemwajiri. Kazi yake ni kupiga kinubi, lakini nyuma yake kuna jingine baya baya likamlenga. Mungu akamponya, akakwepa, ukapiga ukutani. Akafikiri sasa nifanyeje? Jibu kalipata ni kukimbia. Kwa akakimbia usiku ule akaokoka. Huu ni usiku wa kuokoka kwa jina la Yesu Kristo. Ni usiku wa kuhepa, wa kufikiri na kufanya maamuzi ya kukuokoa. Kwa hiyo akakimbia na kuokoka usiku ule. Huu ni wakati wa kufikiri, wa kufikiri ili makusudi uweze kuokoka. Unafanya maamuzi, unafikiri, unafanya maamuzi ya kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Anapiga kinubi ni furaha, lakini nyuma yake kuna mkuki. Nyuma yake kuna mkuki. Kuna mkuki. Ndugu zangu wapenzi, hebu tuone tena andiko jingine linavyosema. Kwani mambo haya yapo? Kwani mambo haya yametokea? Kwani mambo mengine yaliandikwa? Kwani mambo mengine tunayaona? Tunayaona. Kwa mfano tunapoenda kuaga, tunaenda kuaga msiba, wanaweka jeneza pale. Limeweka pale, tunakaa huku. Hilo lipo ili unapoangalia pale ufikiri. Hilo lipo ili makusudi ufikiri. Ufikiri. Ndugu zangu wapenzi, fikiri kwamba je, yakinikuta mimi hapa itakuwaje? Ni kitu gani nimefanya? Kama ni mimi hapa, je, nimeacha kitu gani? Nimeacha kitu gani? Kwa mke wangu, kwa watoto, kwa mume wangu, kwa watoto wangu, kwa familia yangu, kwa kanisa, kitu gani nimefanya? Hilo lipo ili ufikiri. Hilo lipo ili ufikiri. Hilo lipo lile jeneza si kwa ajili yake aliyekufa, bali kwa ajili yako uliye hai, ili ufikiri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone hapa waraka wa kwanza wa kitabu cha Wakorintho. Waraka wa kwanza kitabu cha Wakorintho ile sura ya 10. Waraka wa kwanza kitabu cha Wakorintho sura ya 10 ule mstari wa 11 na 12. Anasema kwa hiyo, hapana, mstari wa 11, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mfano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na misho ya zamani. Kwa hiyo anajidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Mambo hayo yaliwapata hao kwa jinsi ya mifano, yalimpata Daudi kwa jinsi ya mfano, Yakaandikwa ili kutuonya sisi. Yamempata yule akafa kama nilivyosema, akawekwa kwenye kofini, kwenye jeneza. Umeona? Kwa jinsi ya mfano. Hiyo imewekwa pale si kwa ajili yake alikufa, bali kwa ajili yako uliye hai. Imewekwa kwa ajili ya mfano ili tuweze kujifunza Yamewapata hao, walipatikana ajali, si kwa ajili yao, ili kwa ajili yako upate kujifunza. Ona jinsi Mungu anavyotupenda. Yanaachia mabaya ili tuweze kujifunza, tuweze kufikiri. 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 Yanawapata watu wengine ili tuweze kufikiri. Huwa ni mfano. Tujifunze. Tujifunze. Ni mfano. Iliyopata hao kwa jinsi ya mfano. Kwa jinsi ya mfano yakaandikwa ili kutuonya sisi. Yakatokea ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na misho ya zamani hizi. Kwa hiyo anasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unajidhania kwa mambo hayo hata kupata, wengine wanajidhania, wanajidhania kuwa wamesimama. Wako wanaojidhania kuwa wamesimama. Kujidhania kupo tu kwa kila mtu. Unajidhania utaishi, wewe utaendelea kuishi, unaona kwamba naendelea kuishi, hayo hayanihusu, sina saa ya kujifunza kitu, sina saa ya kufikiri. Kumbe limekuwa pale ni somo kwamba ufikiri, ufikiri. Unakutana na ajali mbele, gari imegongwa au yamegongana, watu wameumia, watu wamekufa. Fikiri mwenyewe, vipi kama mngelikuwemo, inakuwa namna gani? Kwa hiyo Biblia inasema kwamba mambo haya yaliwapata kwa mfano, yakaandikwa ili kutuonya sisi. Tunaonywa sisi, taabu zipo ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na zamani za misho. Kwa kama unajidhania umesimama, angalia usianguke. Wengine wanajidhania kwamba wana siku nyingi, hawana haja ya kutubu, haona haja ya kumwamini Yesu Kristo Mwokozi, haona haja. Nilikuwa nafanya kazi TANESCO miaka ile, tangu mwaka 77 nimefanya TANESCO mpaka mwaka 81, wakati nilipoacha kazi nikaenda Bible School mwaka 78, 79 hapo nilikuwa makao makuu. Mimi kazi yangu nilikuwa napenda sana kushuhudia. Kwa hiyo nilikuwa na trucks mfukoni, kana mshuhudia mfanyakazi mwenzangu, singependa kutaja jina lake, lakini kwenye ofisi tulikuwa watu wanne, mimi na wengine watatu. Mmoja wapo alikuwa ni bosi wetu, lakini mimi nikawa nawashuhudia. Kuna mmoja wapo alikuwa mchokozi sana, anapenda kunichokoza, chokoza sana. Nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa, nikamshuhudia, nilikuwa na tracts moja, hamu ya moyo wangu, nyingine habari njema, na nyingine ni yaonayo sasa. Nilikuwa nazo hizo tracts, nikampa moja wapo habari njema, akaangalia hivi, akasema habari gani? Akasema habari za Yesu. Akasema mimi habari njema kwangu ni hizi. Akajishika hivi, akafanya hizi ndizo habari njema kwangu. Ha? Akaniambia mimi mke wangu nimempeleka ameenda kujifungua, nimempeleka nyumbani Moshi, akajifungulia kule. Lakini akasema siku ya kuamka leo nimelala na mwanamke mle ndani. Anajidhania naishi, kumbe anazungumza vile ili mpate kufikiri, kumbe mauti inamkaribia. Yeye anafanya mchezo tu, anatania. Anatania. Akasema hizi ndizo habari njema. Kamwambia fulani, bwana wewe usifanye mizaha. Akanicheka mpaka akachukua kitambaa analia. Akaniuliza swali, wewe usiku wa kuamka leo umelala peke yako? Kipindi kile nilikuwa sijaoa. Nikasema ndio, nimelala peke yangu. Akasema unapata usingizi? Nikasema tena napata usingizi na naona malaika akipanda na kushuka. Alicheka kweli. Alicheka. Akasema mimi nimelala na mtu mle ndani. Haya, nikachukua nyingine nikampatia, ni unayo sasa. Akasoma akasema naona sasa ni haya. Akarudia vile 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 na maneno mengi ya kebehi. Kumbe unajikebehi mwenyewe. Unaona? Nikachukua tena hamu ya moyo wangu. Akasema hamu ya moyo wangu ni hii, kuzikabarika zote, habari njema nionayo sasa na habari ya moyo wangu na hamu ya moyo wangu zote nikampa. Anapuuza. Kwa siku ya Ijumaa ilipofika wakati wa kwenda nyumbani, yakaja magari yalikuwa yanakaa Ubungo huko, Kibangu huko.
Anapangisha wapangaji. Kwa hiyo akapanda gari kwenda Ubungo, mimi nikapanda gari kwenda Temeke. Kipindi kulikuwa na magari kama manne hivi, nyingine ya kwenda airport, nyingine ya kwenda sehemu za Kunduchi huko. Ilikuwa mabasi manne. Kwa tukaagana. Kesho yake nafika ofisini Jumamosi. Siku ya Jumamosi. Kipindi kile tulikuwa tunakaa, ilikuwa Jumamosi, ni siku fupi. Nifika ofisini pale kasaini mpaka saa 3 mpaka saa 4 mwenzetu hajafika. Baadaye kama kwenye saa 4 tuelekea kwenye saa 5 akaja msoma mita moja na pikipiki, kaisimamisha kule nje, akaingia, akatuuliza fulani yuko wapi? Tukasema hatujui. Akasema hamna habari. Tukasema hapana. Akasema amefumaniwa saa 12 za asubuhi na ameuawa, amekatakatwa kama nyama za kuchoma. Alikuwa anajidhania kuwa yeye yupo tu, ajidhania kwamba ataishi, kumbe sivyo. Kuna kujidhania kwamba umesimama, angalia usianguke. Unapopinga angalia, angalia, fikiri yako pale wewe kukufanya ufikiri, ufikiri, usifanye mzaha, usifanye mzaha katika mambo haya. Yapo yanatokea ili kukufundisha wewe, ili kukuonya wewe, ili makusudi, ili uweze kufikiri. Unarudishwa, wawekwa kwenye njia usiyokapitiliza, unarudishwa. Unaona? Lakini kujidhania kwamba anaishi, kumbe anakufa kesho yake. Wakati napomhubiri vile, mauti inamkaribia, mauti inamkaribia. Mungu hakosi kupeleka wajumbe, Mungu hakosi kuonya, Mungu hakosi kupeleka ushuhuda, Mungu hakosi kupeleka ushuhuda. Sharti ushuhudiwe, uambiwe, ukatae mwenyewe, ili makusudi hukumiwe sawasawa. Kwa hiyo Bwana asema hivi, Bwana asema hivi, Yeremia sura ya 9 mstari ule wa 17 mpaka 21. Bwana asema hivi. Oh, Yesu Kristo Mwokozi. Kitabu cha Yeremia. Watazamaji wangu wa Sibuka TV na wasikilizaji wangu wa Lindi FM, Bwana asema hivi, sura ile ya 9 kitabu cha Yeremia mstari wa 17 mpaka 21. Bwana asema hivi, Bwana majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje, na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikika toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaishwa sana, kwa sababu tumeacha nchi, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini lisikie neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa changu, mkawafundishe binti zenu kuomboleza, kila moja jirani yake kulia. Kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Bwana asema fikirini ni wenyewe. Bwana asema hivi, fikirini, mfikiri, mkawaite wanawake waombolezao, waje wachuruzike machozi, macho yachuruzike machozi. Mfikiri ninyi, muite wanawake wanaolia, wenye kuomboleza, muite waombolezaji waje walie. Ite Wanawake wa kuomboleza. Hali ni mbaya, hali ni mbaya. Mfikiri, mtafute njia ya kuwaponya. Iteni wanawake wenye kuomboleza, waje waomboleze. Ita waombolezaji. Ila tatizo sasa, hatukupata waombolezaji, tumepata wajasiriamali. Ndio tabu imezidi duniani. Hakuna naofikiri kuwaita wanawake wenye kuomboleza. Tunao, lakini sio waombolezaji. Kama sio hivyo, magonjwa huenda yasingekuwepo. Huenda mauti isingechukua wanaume zenu. Mauti imetamba mpaka madhabahuni. Ita wanawake wanaoomboleza, wanaolia waje waomboleze, walie. Anasema kwa sababu mauti imepanda madirishani mwetu, madirishani mwetu. Yaani mauti imetupiga chenga, tumepigwa chenga, haikupita mlangoni. Ingepita mlangoni, tungeweka bawabu, tungeweka mlinzi, tungeweka watchman, tungefunga milango. Lakini umepigwa chenga. Kwa nini dirishani? Kwa nini Biblia inazungumza habari za madirisha? Kwa nini si mlangoni? Umepigwa chenga, na kupona kwake ni kuita waombolezaji. Fikiri wenyewe. Mungu anasema fikiri wenyewe, mambo yamebadilika, tafuta njia jinsi ya kupona. Waite wanawake waombolezao. Wanawake waombolezao, mko wapi? Kanisa linaharibika, dunia inakufa, inapinduka, inatetemeka, hali ni mbaya, watu wanakufa mapema kama wakati wao. Mungu anasema hivi, mfikiri, mwite wanawake waombolezao, waje walie, machozi yatoke, yabubujika machozi. Mfikiri, mfikiri. Asa kwa sababu mauti imeingia madirishani mwetu, imepitia madirishani, haikupitia mlangoni. Nifafanue kwa nini madirisha? Katika nyumba, ukijenga nyumba unaweka madirisha. Kazi ya madirisha ni kuingiza mwanga katika nyumba na kuingiza hewa. Hatutegemei hewa, mwanga ipitie mlangoni. Hewa au mwanga vinapitia madirishani, madirishani. Sasa nasema mauti imepitia madirishani, yani imepitia kwenye uhai, kunakopitia uhai, kunakopitia nuru. Shetani amepiga chenga, amepitia kule kunakopitia nuru, kunakopitia nuru, kunakopitia uhai, hewa, ndiko adui amepitia, ametupiga chenga, tumepigwa chenga, tumebaki pale mlangoni. Kumbe sivyo, shetani ametupiga chenga, amepitia kwingine kwenye uhai. Watu wanakufa mapema kwa wakati wao, pita kwenye uhai. Ona tezi dume, kansa, magonjwa ya figo yasiyotibika. Bwana anasema hivi, iteni wanawake wanaomboleza, waje waomboleze, waomboleze. Wanawake waomboleza, mko wapi? Mko wapi waombolezaji? Mko wapi? Mko wapi? Hali inakuwa mbaya, hali ni mbaya, wajane wamekuwa wengi, watu wanakufa, wanakufa kabla wakati wao. Hali ni mbaya, kanisa linaharibika, kanisa, shetani amepanda mpaka madhabahuni, amepanda mpaka madhabahuni. Ndugu wangu, ndugu zangu wapenzi, Bwana asema fikirini wenyewe, mnaofikiri mko wapi? Tufikiri sasa, tufikiri, tuwaite wanawake waombolezao. Kwenye kanisa lako unda kikundi cha wanawake wanaoomboleza, waombolezaji, waombolezaji. Ndugu zangu wapenzi, ita, ita. Mauti iko pale Mbalizi, hapo Mbalizi watu wanakufa, magari yanaondokeana. Kuna kitu gani? Uiteni watu wa Mbalizi, Mbeya, iteni waombolezao waje waomboleze, waje walie, walie matoka machozi. Mungu atatuokoa, Mungu ataokoa Mbeya, Mungu ataokoa Tanzania, Mungu ataokoa dunia. Ndugu zangu wapenzi, Vijana wetu, vijana wetu, vijana wetu, watoto wetu wameingiliwa, wanatendwa kwa hiana. Ndugu zangu hapa, wanatendwa kwa hiana, kizazi kinapotea, kinapotea, kinapotoshwa, kinapotoshwa. Hatuna tena watoto. Ndugu zangu wapenzi, wanafundisha vitu vya ajabu kwenye mitandao, kwenye mitandao, yakileta mashuleni huko, njiani, njiani, akitoka nyumbani aenda shuleni, anapotoka tu anakutana na mwalimu dunia. Kabla ya kufika shuleni aanze kufundishwa vitu vingine vya ajabu hapa. Dunia namfundisha, namfundisha. Akifika shuleni mwalimu anampokea na anamfundisha. Akirudi anapotoka shuleni, akifika mlangoni dunia anampokea, unampokea. Dunia ndiyo amleta kwako. Akishafika nyumbani unampokea mwenyewe. Ameshafundishwa vitu vingi tena ambavyo huvijui, ambavyo huvijui. Shetani ametupiga chenga, amepita maishani. Angepita mlangoni tungemjua, tungekataa, tungempinga, tungemkemea, lakini ametuzunguka. Amepita mahali kwingine, kwenye madirisha inakopitia hewa, inapopitia mwanga, amepitia kule kule unakopitia uhai, inakopitia nuru, ndiko adui amepitia. Ndugu zangu wapenzi, bila Mungu anasema mfikiri wenyewe, mfikiri wenyewe. Tuna wakati wa kufikiri sasa. Haya mambo yametokea, yameandikwa, tunayaona, yanatuonya sisi. Tukafikiriwa na zamani za misho hizi. Tuwaite waombolezao, wanawake waombolezao waje waomboleze, waje walie, macho yachuzika machozi, yachuzika machozi. Labda tutaponywa, tutaokolewa, tutaponywa na majanga yanayopata ulimwengu yasiyokuwa na dawa, yasiyokuwa na dawa, yasiyokuwa na dawa, yasiyokuwa na dawa, yasiyokuwa na dawa. Imebaki ni kubabaisha babaisha tu, lakini jibu lipo tu. Bwana anasema hivi, mfikiri wenyewe, mfikiri ni wenyewe, mfikiri wenyewe. Iteni waombolezao, iteni waombolezao. Ndugu zangu wapenzi, Petro akasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Ule waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 mstari wa 10, mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Watazamaji wangu wa Sibuka TV na wasikilizaji wangu wa Lindi FM, ndugu zangu wapenzi, tufikiri, tufikiri. Katika sebule yako hapo unaniangalia, unanisikia, wengine kwenye redio, katika sebule yako hapo unanisikia. Ndugu zangu wapenzi, unaniangalia, fikiri, fikiri, tafuta njia iletayo wokovu. Fikiri, hiki ni kipindi cha kimbilia kwa Yesu Kristo. Fikiri, fanya maamuzi ya kukimbilia kwa Bwana. Fanya maamuzi ya ndoa ya kuipeka kwa Bwana. Maisha yako, watoto wako, kazi yako, fikiri mwenyewe, peleka kwa Bwana. Shetani ametupiga chenga, amepitia kwenye uhai, amepitia kwenye uhai, amepitia kwenye lulu, hakupita mlangoni. Ndugu zangu wapenzi, na Mungu amani yote. Waraka ule wa kwanza kitabu cha Petro sura ya 5 ule mstari wa 10 na 11. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza, atawathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye milele na milele. Amina. Fikiri, Mungu amani yote aliyetuita kuingia katika ufalme wake, tukisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe yeye mwenyewe, Bwana asifiwe, atatutengeneza, atatuthibitisha, atatutia nguvu. Maana uweza una yeye milele hata milele. Uweza una yeye nani? Yesu. Kimbilia kwake, tukimbia kwa Yesu Kristo Mwokozi. Hiki ni kipindi cha kimbia kwa Yesu. Tazamaji wangu wa Sibuka TV Na msikilizaji wangu wa Lindi FM, hiki ni kipindi cha Kimbilia kwa Yesu. Majira ni haya. Mungu amani yote aliyetuita kuingia katika utukufu wake, tukisha teswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atatutengeneza. Tukimbilia kwa Yesu Kristo Mwokozi, atatutengeneza, alafu yeye mwenyewe atatuthibitisha. Maana madawa hayatuthibitisha, elimu haikututhibitisha, nguvu hazikututhibitisha, akili hazijakuthibitisha, uzuri wako haujakuthibitisha, bali mwenyewe atakuthibitisha yeye mwenyewe. Pata mwenyewe wa kukuthibitisha, mwenyewe wa kukutia nguvu, mwenyewe wa kukutengeneza, maana utukufu ni wake milele na milele. Mungu wa amani. Ndugu zangu wapenzi, watazamaji wangu wa Lindi FM, tunaye mwenyewe, na wasikilizaji wangu wa Lindi FM, tuna mwenyewe wa kututengeneza, wa kututhibitisha, wa kututia nguvu. Utukufu ni wake milele na milele. Akutengeneza sasa, akutengeneza sasa katika kufikiri kwako, katika kufikiri kwako, naamini sasa umelipata jibu, umepata mlango kutokea. Yesu Kristo anasema wote njooni kwangu, wote njooni kwangu mnaosumbuka na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu, mtapata raha nafsini mwenu. Yamkini hapo upo ungependa kumpokea Bwana Yesu Kristo Mwokozi, hapo sebuleni ulipokaa, hapo nyumbani uliposimama, hey. Au msikilizaji wangu unayenisikiliza kutoka Lindi FM, yamkini wewe ungependa kumpokea Bwana Yesu Kristo Mwokozi. Umefikiri ukapata maamuzi ya kumgeuka Yesu Kristo Mwokozi. Umefikiri, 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 ukaona wakati wa raha ulifurahi, na katika mabaya Bwana anataka ufikiri. Sasa umefikiri, umepata jibu kwamba jibu ni nini? Kimbilia kwa Yesu Kristo Mwokozi. Hilo ndio jibu. Kimbilia kwa Yesu Mwokozi. Waiteni wanawake waje waomboleze, macho yachuruzike machozi, ili makusudi msukumo utokee wa kusukuma watu kukimbilia kwa Yesu Kristo Mwokozi. Maana hatuna jibu tena. Yesu Kristo ni jibu. Akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bali kwa njia yangu, ya njia mimi. Huenda huko hapo unapenda, umefikiri ukapata jibu kwamba imekupasa kutubu. Kama umekaa basi naomba usimame. Kama umekaa, mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wangu wa Lindi FM, kama umekaa simama hapo katika sebule yako. Najua unge mko sebuleni, simama. Kama ungependa kumpokea Bwana Yesu Kristo, umefikiri tayari, umeshapata jibu, ni kukimbilia kwa Bwana Yesu Kristo Mwokozi. Funika macho yako, funika macho yako. Wewe na mwingine wewe ambao unajidhani, unafikiri, unaona kwamba wewe haikupasi kutubu. Chunga maisha yako, chunga maisha yako, angalia wokovu wako ukoje, na imekupasa kutubu. Kufikiri, fikiri, imekupasa kutubu. Wote tukimbilie kwa Bwana kwa amani yetu ya maisha iliyobaki ya kukaa duniani. Rudia maombi haya, sema: Bwana wangu Yesu Kristo Mwokozi, nimekimbilia kwako leo ili nisaibike milele. Mimi ni mwenye dhambi, nimekosa na nimekosa sana. Naomba unisamehe, unitakase kwa damu yako Yesu, uliandike jina lako kwenye kitabu cha uzima. Nimekukimbilia wewe ili nisaidike milele. Karibu Bwana wangu ndani yangu, ukae siku zote zilizobaki za maisha yangu. Utukufu ni kwako. Naomba nikishukuru ni katika jina la Yesu Kristo ule Bwana Mwokozi wangu, amen. Sasa yamkini ni mgonjwa, takuombea kwa muda mfupi tu, Bwana akuponye na magonjwa yako. Biblia inasema akusamehe dhambi zako zote, akuponye na magonjwa yako yote kwa jina la Yesu Kristo. Weka mkono unapoumwa, pale ambapo pana mateso, Kama si wewe ni mtoto unaye pale mtu mwingine, mwekee mkono kwa jina la Yesu Kristo. Nihubiri habari zake leo, uwe mzima, uwe mzima. Ho, yako mambo mengi ambayo Yesu alifanya mbele za wanafunzi wake. Yesu andika kwenye kitabu hiki. Haya yaliyoandikwa yameandikwa ili kufanya uamini kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana, na katika kuamini kwako uwe na uzima kwa jina lake, uwe na uzima kwa jina la Yesu, uwe na uzima kwa Yesu Kristo, kwa Yesu, uwe na uzima kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amani ya Kristo kufunike tangu sasa na hata milele. Neema ya Kristo kufunike. Asante Mwokozi, kwa Bwana uzima umewaponya watu wako, umewaokoa na kuwaponya roho na mwili pia. Utukufu ni kwako na jina lako libarikiwe. Asante Mwokozi wangu, naomba walinde, naomba wabariki, usiwapungukie Mtakatifu, litukuze jina lako Mfalme wa Falme. Asante kwa uaminifu wako e Bwana uzima na Mungu amani. Ubarikiwe na utukuzwe. Naomba nikishukuru ni katika jina la Yesu Kristo ule Bwana Mwokozi wetu, amen. Yamkini umempokea Bwana Yesu Kristo, naomba nenda kwenye kanisa la EAGT. Kama liko mbali, enda makanisa mengine yote ya Kipentekoste, ya Kipentekoste, ya Kipentekoste, TAG, PAG, Pentekoste na makanisa mengine ya Kipentekoste. Nenda kamwabudu Mungu, ukae pale. Yesu Kristo ni Bwana, anakuja. Amani ya Mungu Baba na Mwana, Roho Mtakatifu iwe pamoja na wewe. Tukutane tena kipindi kingine kitakachokuwa kinafuatia hapo siku ya Jumanne inapofika saa 7:30, tayari uwe pale, uwe mfuatiliaji mzuri sana, uwe mfuatiliaji mzuri sana. Na kama una swali lolote basi unaweza kuniandikia. Ukiangalia hapo chini ziko namba, ndiko namba za simu, unaweza kuniandikia message au kanipigia. Usiponipata endelea kupiga tu na Mungu atakusaidia. Kuna wakati nikikuta nitakupokea, wakati mwingine nikikuta message nitakutafuta. Mungu akubariki, amani ya Kristo iwe pamoja na wewe. Wote tunakofikiri tumtafute Kristo aliye hai, aliyekufa akafufuka, anaishi milele na milele. Amani ya Kristo akufunike. Amen.